Bado kwenye masuala ya usalama, mtazamaji, maafisa kutoka mamlaka ya taifa ya usafiri na usalama barabarani NTSA kwa ushirikiano na polisi wa barabarani ama ukipenda trafiki, mapema hii leo walifanya msako mkubwa wa magari ambayo madereva wake walipatikana wakikiuka kanuni za barabarani. Ni operesheni ambayo iliyofanywa mahsusi wakati wa msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Robert Wanyonyi anaripoti zaidi kutoka sehemu hiyo ya magharibi mwa Kenya.
Doing sport fines.
That's the thing.
Wasafiri wengi wametatizika katika maeneo kadhaa ya magharibi ya Kenya kufuatia msako wa ghafla uliotekelezwa na maafisa wa polisi wa trafiki na wale wa mamlaka ya taifa ya usafiri na usalama barabarani NTSA kuwakamata madereva wanaokaidi sheria wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya. Msako huo umetekelezwa katika barabara kuu ya kutoka Kakamega kuelekea Bungoma na vilevile ile ya kutoka Eldoret kuelekea Bungoma na Malaba.
We have just started from 9:30. I think we have more than 15 vehicles here for speed and excess.
Maafisa hao walielezea sheria muhimu ambazo waendeshaji magari na pia wasafiri wanapaswa kufuata ili kuepukana na ajali wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
What I can advise people, they are our customers. Let them comply and it will give us easy time.
Hata hivyo, kulitokea mzozo wakati baadhi ya wale waliokamatwa katika msako huo walipodai kuhujumiwa uhuru wao.
So let them just be at the spot where
There is a speed sign.
that measure begins.
You know, you cannot be on the spot when you are arresting
Yes.
We are actually used to that.
people with speed.
Yeah.
We are used to that. That's not fair. Because we cannot know whether they have accelerated.
Yeah.
You know, imagine how do I prove from the camera if it's at Bukemba and I'm being arrested? You're just told, ilikuwa hivi.
We have the camera here.
No, the camera has been in Bukemba.
Yeah, but we can recall him.
That's how I was arrested. But is that fair? Because I need to be, you know, I need to be, my problem to be solved immediately. Then I go for work. At Bukemba and here, you know.
Madereva waliokamatwa walisindikizwa na magari yao hadi katika mahakama ya Bungoma ambapo walishtakiwa rasmi kwa makosa yao.
Road signs are there. Where there is no road signs, we don't stop there. We always stay where there is a roadside to prove to them
That they have failed to
that they have failed to comply. Where there is no roadside, we move away. Yeah.
Ni msimu mwingine wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya umewadia, na maafisa wa polisi wamewashauri Wakenya kuzingatia sheria za barabarani, huku wakionya kwamba iwapo yeyote hatazingatia sheria hizo, basi huenda akawa na Krismasi isiyo ya kawaida. Chunga maisha barabarani. Robert Wanyonyi, KTN Leo.